Hata ukiangalia vizuri, Obina si mse mwenye ako na roho mbaya. No that namtetea juu ako hapa, no. Yeye hata till mimi hata nikian sahii nikitaka kukufa sahii niko naambiwa nakata roho, nitaongea hii kitu.
Ni kweli, ni kweli Ramsey. Obina hana roho mbaya. Na ndio kama Obina alitaka vitu zake kweli tu kabisa. Kama watu wameshindwa kutoa Sally miguu ya ng'ombe na wanaweza buruka hivyo, kwani unataka kusema Obina ndiye anafanya hizo vitu zote na juu kuburuka na kufanya hizo vitu zote angekuwa anafanyia watu maneno mbaya? Mm? Sahii hata hii story tungekuwa tumemaliza kama alikuwa anataka kweli kupunish watu. Obina hakuwa na roho mbaya na hao watu. Yeye alitaka tu kuona Sally amrudishie vitu zake, maneno iishe. Lakini kakajifanya kajuaji. Sasa kamekuwa trapped. Utaanza kukata hiyo miguu ukikula polepole, na vile mguu ya ng'ombe ni tamu.
Hangemsamea Richi, hangekuwa anakaa karibu na Richi, hangekuwa anakula hata meza moja na Richi. Kwa sababu mimi sasa naweza mwambia hata hawa wase ukula na meza moja na Richi, unaona? Mimi hapa hivi saizi hatungekuwa tunasikizana na yeye. Kwa sababu hata ukiangalia mimi na Obina tumaivutana wakati yenye tulienda kwa nyumba tukapata wakiwa na Sally, unaona?
Vile nakumbuka vizuri kweli Ramsey unasema vile mlienda huko kwa Obina na ndugu yako na Levin, Sally tu ndio kalikuwa na mdomo hiyo siku. Obina hakuwa na maneno. Obina yeye alikuwa anaona tu ya kwamba sasa nyinyi mnakuja kwa nyumba yake aje tu bila tu, mm? You haven't been invited, you just came. Mm? That's the only thing Obina alikuwa na shusha shusha. Lakini Sally kalikuwa kanataka yani kujiona hapo ya kwamba nyinyi si mtaniona. Mm? Na Sally kako na roho chafu. Ako kasali kanaweza ua.
Sasa imemfika hapa hivi. Sasa unaona vitu zenye anajaribu kufanya saa hizi, hata kama inafika point yenye itafika, mimi naweza sema tu kama hata kutakuwa na sheria itasema tikue ndani, eh? Mimi nitashikilia Obina nguo kwa Obina ako innocent, nothing yeye anajua, yeye anatry tu kufightia mali yake. Cause ni jana kitu imefanya nikaongea story yote, ni jana Obina amenikalisha chini na akaniambia, bro, watu ukiwa napigania hizi vitu na hivi na hivi na hivi, alinipigia hesabu ya vitu zake zote hadi mimi mwenyewe niliona yani hata kama ni Sally saizi anaweza wekwa maiti, wacha tu awekwe maiti cause huyu msee ameenda loss mingi sana.
This is what I've been asking myself for a very long time. Now, Ramsey is just talking about it. Why is it that it has taken you guys so long to go to the authority? Police have to come and intervene this thing because this is now getting too far. Why are you just believing in witchcraft? Hata vile vitu ziliibiwa, hakunako mtu mwenye alisema okay, wacha tutafute kwa askari wakuje watusaidie mahali watafikia, and then tutaongezea uganga. Why? Hmm? I think sasa wacha vile Ramsey anasema pia tuingize authority ndani, askari watusaidie. Kenya yetu naona saa hii imechange, inaweza tusaidia na wapate hizo vitu. Tuache tu kuamini uganga peke yake. Obina, God had blessed you. And I'm very sure that kilicho chako hakuna mtu anaweza kichukua. God has blessed you, and I'm very sure that you will get your money, you'll get your property, you'll get all these things, even if Sally doesn't bring them back. You will see, they belong to you. Amen. They belong to you because God wanted you to have them and not Sally. Sally may take those things, but she will just misuse them. But because it was yours, you'll still have more. You'll get more than that. All you need to do, Obina, is fight your fight right now, but go back to God. Go back to God. He's the one who gave you all this. Okay, let me not say because I don't know, but I believe. Ramsey, hapana. Wasiue Sally. Sisi tunataka Sally ikakuwa hapo hivyo na miguu ya ng'ombe, tuone inakuwa mpaka inafika wapi. Kwanza Obina, usisahau ya kwamba hizo miguu zinafaa zikuwe zinakuwa, zisikae tu hapo mahali pamoja. Na the more miguu inakuwa, The more hata mikono pia hiyo miguu ingine inaanza kukuja. Na kwa ng'ombe pia hapo hivyo kana kuanga na kamtomo ya ng'ombe nafanya hivi. Yaani hizo vitu zote zikuje tu. Alafu Obinna si kama hao watu waku. Najua kuna watu wenye huenda kanisani, alafu sasa saa zile wanatoa sadaka hata kama alipepa 1,000 kwa sababu anajiweza. Yaani anataka apepe hiyo 1,000 yake pale juu, yani kila mtu aone, yani ni mimi nimetoa hii 1,000. Lakini unaona sisi wenye tuko na shilingi 5, yani unajaribu ufiche hata saa zile unaingiza.
Angalia habari hiyo episode akisema basi vita zimeanza. Sina shida na vita mimi. Maana najua basi mimi maybe ndio referee. Tajuaje ambapo kile kitu ambacho ndaongeza basi kwa Ramsey vile amesema vitu zingine sikuzifichua kwa kamera. Maana watu wengi wangenihurumia. Ni kama mali yangu yote basi ishapotea. Elewa? Nilisema acha niseme tu, nilisema kota ya urithi ambayo nilikuwa nimeurithi kama wangu. Nilisema tu kota yake. Maana kuna vitu zingine hata sikuwa nisema basi makampuni. Sasa makampuni yote ambayo ilikuwa imeanza tu chekechea ngali ndogo. Sikuisema vitu zingine sikusema, lakini yeye yuko nazo. Hata ukiona basi mimi nina huruma nikubembeleza mtu. Mara kwanza nilikuwa na huruma nikibembeleza mtu basi anirudishie vitu zangu, maana sipendi vurugu. Hakunisikia.
Yaani Obinna, mimi ningekuwa msichana, ulikuwa type yangu. Mimi sikuwa napenda mtu wa ati mwanaume wa kujisifu. Wewe unajua niko na gari, wewe unajua niko na company, wewe unajua nini, nipe hiyo dinga yangu, leta ufunguo sijua nini. Mimi huyo mwanamume vile tu alinikuchanga tu hivi, nikishamuona tu hivi, naona hiyo ni pepo. Siwezi kaa. Kwa sababu hakuna mapenzi pale, hakuna. Yeye anataka uone ni nini yako nacho ili umpende kwa haraka. Na ndipo pia nasema Obinna hakutaka sisi tujue hizi vitu zote because he doesn't like bragging. Na huyo ndio mwanamume mimi hupenda.
Kwa basi na warning tatu tu. Ya nne basi mimi sitakuongelesha.
Nini Obinna, nataka kuongea na Obinna.
Hata kiukweli mimi nitakwambia kweli.
Utasaidia vipi?
Ya ukitaka namba yangu basi kama endelee hivi na kila ambacho atakwambia basi kifate. Maana ukinipata mimi kushika simu yako mimi
Wakenya wenzangu, tuachane na hii maneno ya kutafutana na namba za Obinna. Because I'm very sure those people who are looking for that number, maybe they have a problem like Obinna and they want to be solved through witchcraft. Please, I beg you in the name of Jesus Christ, go back to your God. God can solve these things. Wacha tu tusikue ati sisi nchi yetu ndio nchi ya uganga. Ile uganga iko Kenya saa hii. Even God himself is not pleased. And he is coming very soon kuchukua walio wake. Tafadhali usikuwe trapped into this. Wachana na uganga, ingia kanisani.
Nakuja kwangu naongea na huyo mtu before afike Obinna, ndo nampa namba Obinna, ndo kuna vitu ambavyo Obinna aliniambia tutafaa kuvitimiza, so that ndo tunapeana namba yake. So utakuja kwa Levyne kwa namba yangu, namba yangu iko hapo hivyo. I think nimepin hapo kwa description ya channel. Chukua namba, ni text ama naiandika hapo kwa screen, reach, then tuongee tuenda vipi. So Obinna, fans, naona fans kadhaa wakikuja hapa wakiniambia Levyne, kuna ndege zimekuwa zikikuja hapa na mganga kwa kweli alijibadilisha akawa ndege.
Yeah.
Akasema hizo ndege zimekuwa hapo, zimekuwa zikikuja hapo around. Ndio maana pia mimi nikiwa hapa naangalia angalia kando, akaniambia kwamba hizo ndege na imekuwa mganga akuja akiangalia. So mimi
Nini? Zingine hapa siku hizi mimi kupost imekuwa ngumu, maana najaribu kuficha maneno yangu ambayo mimi naifanya. Mimi hupenda kuwa mtu wa siri. Sipendi kuachilia basi maneno yangu atapakee tu. Basi itampatia mtu basi hii nitajua Obinna ameshapanga hivi. Lakini siku hizi hata simwambii mtu. Yeah, nipo tu. Yeah.
So nyinyi mmeamua kwamba mtapelekana hivyo hadi mwisho, hadi wasarenda wakuletea mali yako.
Siogopi vita, maana hata mimi sioni hapo vita. Sioni hapo vita mimi. Tu nikifanya hivi, mwisho itakuwa hivi. Maana nikiwapeleka hivi, mwisho watajipata hapa nimeshikwa. Unaona ni hivyo. Yeah.
So to expect nini juu mganga peke yake alikuja hapo hivi akasema kwamba vita nimevianza na vita vimeanza.
Na vita Na vita kutetesha watu hapa.
Sijui, lakini kuna mtu ajileta hapa kutisha watu, lakini sijui vile atafanya. Na mimi najua kile ambacho nafanya. Unaona? Yeah.
Actually leo Sally amenipigia simu asubuhi akisema kwamba Obina asiponitoa hii miguu atajua ajui. Naweza mfanyia kitu na Levin utapata baadaye, hata kama hutaona kwa kamera utaona baadaye.
Hamna shida. Hamna shida, maana si anajielewa. Mimi hakuna kitu kinaweza nidhuru rahisi bro. Hiyo
Sasa swali langu likabaki.
Hata ujaribu basi uende uniroge, utafute njia gani? Nawaambia hamna kitu itanidhuru mimi. Yeah.
Sasa unajua swali lilibaki kwangu.
So umemuuliza, ndio maana mara kwanza nimekwambia basi mi game changer. Cha pili nishasema basi siogopi vita mimi. Maana nikakwambia aje, nikaongeza nikisema aje, sioni pale vita. Kitu kidogo hicho. Ah, sioni pale vita mimi. Maanake maneno inajaribu kunipatia vitu zingine ambazo zinanikosesha amani sana. Unaona? Yeah.
So umesema Sally hautamtoa miguu?
Ah, mimi simtoi hizo miguu. Simtoi hizo miguu bro.